Baba, tuko mbele zako tena siku ya leo, tunaomba useme nasi kama ambavyo umekusudia. Asante kwa sababu uko hapa kupata kujitolea utukufu wako. Sifa, heshima na utukufu ni vya kwako Bwana Yesu, katika jina lako takatifu, amen. Wakati unaketi, endelea kumshangilia Mungu kwa wema wake. Thank you Jesus. Leo ni siku ya pili na ya mwisho ya semina ambayo tulianza siku ya jana. Kama ukuwepo siku ya jana, video itakuwepo hewani kwenye mtandao wa YouTube hasa ni kuanzia usiku wa leo. Na kama unifuatia kwa mara ya kwanza, labda ni mtu wa mtandao, naitwa Dr. Luis Malole. Tuko hapa Kasifeta Tayo UDSM Mchas. Leo ni siku ya pili, tuna somo linalosema Roho Mtakatifu juu ya roho zingine. Na jana tuliangalia vitu kadhaa. Tuliangalia vitu kadhaa kuambia Mtume Paulo ametusisitiza mara nyingi sana kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu za Mungu, kwa sababu maisha na mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu unaongozwa kutokea rohoni. Mtu ambaye ataweza kuelewa ulimwengu wa roho vizuri ndiye ambaye ataweza kuishi hapa duniani kwa amani. Na mtu yote ambaye anafanikiwa katika dunia hii ni either anatumia roho ya Mungu au roho za giza. Nakwambia katika ulimwengu wa roho ziko roho nyingi ambazo zinatenda kazi, zingine ni nzuri na zingine ni mbaya. Kazi ya hizo roho mbaya ni kwa ajili ya kuwazuia watu wa Mungu wasifike mbali katika maisha, kuwaletea vikwazo vya hapa na pale. Na tulimuona mtumishi wa Mungu Paulo, jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu mkubwa kama huyo aliweza kuzuiliwa na watu. Iskanda katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 14 alimzuia na akawa kikwazo cha huduma yake, pamoja na Demetrio katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 24. Hawa ni watu ambao walikuwa wanatengeneza miungu kwa mikono yao wenyewe kwa kutumia madini kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na kopa pamoja na fedha. Na Paulo alipokuja kuwaletea habari za Mungu akawa kikwazo kwa maendeleo yao, wakaanza kumzuia, na takriban miaka miwili Paulo akawa hana amani, anaishi kama mfungwa. Haleluya. Anakuambia vipo vifungo vya aina mbili, kuna vya uhalali na vya kuonewa. Habari za Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akaenda huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Hiyo ni Matendo 10:38. Na vifungo vya uhalali tuliona katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 24 mpaka wa 28. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na jana nikaeleza roho moja, the spirit of fear, roho ya hofu. Na nikwambia kuna hofu ya Mungu na hofu ya adui. Hofu ya Mungu ni nzuri sababu inatufanya tuwe karibu na Mungu. Hofu ya adui ni mbaya kwa sababu inakuja kutunyonya imani ambayo tunao katika Kristo Yesu. Anakuambia Mungu hakutupa roho ya woga, Mungu hakutupa roho ya hofu, Timotheo wa pili 1:7, bali ya nguvu ya upendo na ya moyo wa kiasi, roho ya nguvu. Kumbuka maneno ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho ya nguvu ipo kama kipengele kimojawapo cha sehemu ya Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Oh, Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kuishinda hofu, moja kwa karama ya imani, the gift of faith, karama ya imani ambayo kila mmoja anaweza akawa nayo, karama ya imani. Usisahau karama za Roho Mtakatifu zimeelezwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Ukianzia mstari wa 8 pale zinaelezwa karama mbili, neno la hekima pamoja na neno la maarifa. Alafu mstari wa 9 anakuja kueleza imani katika roho yule yule. Na kinyume cha hofu ni imani. Nikwambia hofu mara nyingi, wakati wote hofu ya adui inapokuja ni kuweka mbali na Mungu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kushinda hofu, moja kwa karama ya imani, mbili kwa karama ya unabii. Karama ya unabii. Karama ya unabii ambayo mtu yote pia anaweza akawa nayo. Jikuta una hofu, alafu ghafla kuna neno la Mungu ambalo linaingia ndani yako, kuanza kuongea against fear, kuanza kuongea kinyume na vitu ambavyo ulikuwa unawaza, kuanza kujitia moyo mwenyewe. Sababu karama ya unabii, maandiko yanatuambia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 3, kazi kuu tatu za karama ya unabii: kuwajenga, kuwafariji na kuwainua au kuwatia moyo. Kazi ya karama ya unabii imeelezwa kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 3, kazi kuu tatu za karama ya unabii. Lakini pia Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Kwa mfano hapo kwenye karama ya unabii pia unakumbuka habari za Hezekia.
Wafalme wa Kwanza sura ya 20, na hiyo habari imeelezwa tena kwa kitabu cha Isaya sura ya 38. Anasema siku hizo Hezekia mfalme akaugua akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amoz akamjia akamwambia, Bwana Mungu asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa. Kwa hiyo lililetwa neno kwamba atakufa. Na maandiko yananiambia ukianzia mstari wa 3, Hezekia akajigeuza uso wake ukutani akalia sana. Mungu akaachilia neno tena la unabii kwa Isaya. Kabla hajatoka katika mji wa kati, neno la Mungu likamjia kumwambia, nenda kamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu ya kwamba nimesikia kilio chako na kuyaona machozi yako, nitakuponya siku ya tatu na utapanda nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo ilikuwa neno la unabii. Karama ya unabii, jifunze kuongea, speak positive, ongea mambo ambayo ni chanya kwa ajili ya maisha yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tuendelee na roho nyingine ambayo inaweza katenda kazi katika ulimwengu wa roho. Yani niko katikati. Nifundishe tusiombe au nifundishe kidogo tuombe? Ngoja tuone Roho Mtakatifu atatupelekaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nifundishe kidogo tuombe au nifundishe tumalize muda uishe? Okay. Roho ya pili ambayo inatenda kazi katika ulimwengu wa roho na inawazuia Wakristo wengi sana. Mungu wangu, mbona yani piga wimbo unaoeleweka wewe mtumishi. Piga nyimbo sijui unazitoa wapi hizo. Panda key mbili. Haya tuanze. Bwana asifiwe. Tuanze na roho ambazo zinasimama malangoni. Katika ulimwengu wa roho, unapokuwa unatoka msimu mmoja kwenda msimu mwingine, the transfer gate au hatua ambayo unaifikia kutoka msimu mmoja kwenda msimu mwingine, au kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, daraja moja kwenda daraja lingine, hayo yanaitwa malango. Unapoingia msimu mwingine, unapokuja wakati mwingine kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yanaitwa malango. Na ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 2 mstari wa 49, maandiko yanatuambia kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Daniel ambaye alikuwa anasimama katika lango la mfalme. Yeye pamoja na kwamba alikuwa ni kiongozi, lakini Biblia inasema kwamba alikuwa anasimama, anakaa kwenye lango la mfalme. Huyo ni mwanadamu wa kawaida ambaye alikuwa anakaa katika lango la mfalme. Ukisoma kitabu cha Nehemia sura ya 7 mstari wa 3, Nehemia anawasisitiza watu kwamba waweke walinzi kwenye malango ya mji. Mtumishi wa Mungu nielewe, Mungu akusaidie. Aweke walinzi kwenye malango ya mji ili waharibifu wanapokuja wakati wa usiku wasiweze kuingia. Na anaposemea waharibifu wanaokuja nyakati za usiku, anazungumza kwa habari ya nguvu za giza, roho chafu ambazo zinatenda kazi katikati ya wana wa kuasi kama ambavyo tuliona siku ya jana. Kwa walinzi wanakuwepo malangoni, na ukiwa una tabia ya kujiombea unakuwa mlinzi wa maisha yako, au kama wewe ni intercessor unaweza kuwa mlinzi kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana maandiko yanatuambia kwa kitabu cha Isaya sura 62 mstari wa 7, anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, nao hawatanyamaza mchana wala usiku. Afu anasema enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya na wala msimwache akae kimya mpaka atakapoifanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa mji wa sifa duniani. Hawa anawataja walinzi, lakini anasema enyi wenye kumkumbusha Bwana. Kwa hiyo walikuwa ni walinzi kwa sababu walikuwa na tabia ya kuomba. Waliposimama kwa zamu yao ya kuomba katika ulimwengu wa roho, hawakuwa watu wa kawaida, wakawa ni walinzi. Maanake wana uwezo wa kuruhusu kitu kuingia msimu mmoja kwenda msimu mwingine, kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Wanasimama malangoni. Wote hapa tumeingia katika kichumba sababu kuna mlango ambao tumeingia. Kama angekuwepo mtu ambaye ametuzuia hapo mlangoni, tusingeweza kuingia, au kama mlango ungeweza kuwa umefungwa, tusingeweza kuingia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna walinzi, kuna roho ambazo zinasimama katika malango ili kwamba unapotoka msimu mmoja kwenda msimu mwingine kitu chako fulani kisipatikane. Unaweza ukashangaa watu wanakutafuta kabla hujamaliza shule, wanakutafuta kwa ajili ya kukupa kazi, alafu ghafla umemaliza, wale watu waliokuwa wanakutafuta kwa ajili ya kupata kazi wakwambia ile kazi tayari ishachukua mtu mwingine. Unatamani kwenda kiwango kingine cha huduma, unapoingia tu kiwango kingine cha huduma, kuna vitu vingine ambavyo vinaanza kutokea. Mnamwomba Mungu kwa ajili ya uchumi wa familia, Mungu anawasaidia, pesa inaingia labda, alafu ghafla magonjwa yanaanza kuinuka.
Watu wanaanza kuumwa kiasi cha kwamba zile pesa zote ambazo mmezipata mnaanza kuuguza watu. Ghafla misiba inaanza kutokea. Jambo moja inafanikiwa, alafu kuna lingine tena linatokea ambao linarudisha nyuma mafanikio yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ambazo zinatenda kazi mtu anapokuwa anatoka msimu mmoja kwenda msimu mwingine. Na Mungu yuko makini sana kushughulika na malango ya maisha ya mwanadamu. Ndio maana alipokuwa anawatoa taifa la Israeli katika nchi ya Misri, kati ya kitu ambacho alikifanya katika kitabu cha Kutoka sura ya 12, maandiko yananiambia kwamba Mungu alimwambia Musa wachukue damu ya mwana kondoo wakaipake katika miimo ya milango, katika kizingiti cha kwanza na kizingiti cha pili, ili kwamba yule mharibifu atakapokuwa anapita nyakati za usiku, yule malaika aharibuye atakapokuwa anapita wakati wa usiku, atakapoiona damu ya mwana kondoo hataingia tena katika malango. Lakini ikiwa yale malango hayajanyunyuziwa damu, mharibifu huyo ataingia na kuleta madhara. Na hivyo ndivyo Mungu alivyookoa Israeli kutoka katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tunaona Mungu ashughulika na malango. Na wewe unapokuwa unaingia katika msimu mmoja, shetani anatenda kazi unapotoka msimu mmoja kwenda msimu mwingine, lakini kuna malango mengine ambayo yapo katika ulimwengu wa roho tofauti na misimu. Kwa mfano, kila mwanamke ni lango katika maandiko matakatifu. Kila mwanamke, mtu yote ambaye anazaliwa mwanamke ni lango katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unaweza kushangaa nguvu za giza zinawashambulia sana wanawake. Kanisa ambalo lina wanawake ambao wamesimama sana ni kanisa ambalo shetani hawezi kuingia. Wanawake wakishayumba kidogo tu, hilo kanisa shetani analishambulia. Ndio maana unaweza kuona wachungaji wanasisitiza sana huduma za wamama, wanasisitiza sana idara za wamama, kwa sababu wao automatic ni malango katika ulimwengu wa roho. Kwa shetani anaweza kuwa anawawinda tu bila sababu yoyote, kwa sababu wao ni malango. Uwepo wake sehemu fulani, uwepo wa mwanamke sehemu fulani, kuna vitu ambavyo vinaweza vikaruhusiwa kupita au visiruhusiwe kupita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9, mtumishi wa Mungu kama uko tayari twende. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9, alafu na Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Mtumishi wa Mungu yule ambaye tulimuona jana, mtumishi wa Mungu Paulo anatuambia, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wao wanipingao na wako wengi wanipingao. Hii ni Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Alafu twende Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Hapa anasema mlango umefunguka, na mlango ulipofunguka tu watu ambao wanapinga wakaanza kutokea kuwa wengi wengi, wakainuka watu wa kuanza kumpinga ghafla. Anasema lakini ataokolewa kwa uzazi wake kama akidumu katika imani na upendo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akanizuia. Hiki ndicho kitu ambacho anakieleza pia kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16:9. Anasema shetani alimzuia alipopanga safari ya kwenda kwa watu, shetani akamzuia. Shetani hakuinuka kumzuia nyakati zingine, ila alipoanza safari shetani anainuka kumzuia. Unaweza usione vipingamizi vya adui katika maisha yako, lakini siku unasema nataka nianze kumtumikia Mungu, shetani atainuka kukuzuia kwa sababu unataka kuingia katika msimu mpya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Zipo roho ambazo zinasimama malangoni kuachilia vizuizi katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Unaelewa maana ya wale watu ambao waliweka jiwe kwenye kaburi la Yesu? Wakasema waliweka jiwe kubwa ili watu wa kawaida wasije wakaweza kuingia mle kaburini, wakamuiba, wakasema kwamba amefufuka, si ndio? Waliweka jiwe kubwa mlangoni. Hiyo ni sawa na roho ambayo inasimama mlangoni. Yaani kila kitu kuhusu Yesu kina maana kibiblia. Leso ambao Lazaro alifungwa, leso ambao Yesu alifungwa zina maana. Jiwe ambalo liliwekwa kwenye mlango wa Yesu lina maana. Kila kitu kina maana katika Biblia. Sasa wakaweka jiwe kubwa, lakini maandiko yanatuambia kwamba Yesu Kristo ile siku anafufuka kutoka katika wafu, malaika alishuka kutoka mbinguni akaliviringisha lile jiwe, akaliweka mbali, akaliondoa lile jiwe ambalo lilikuwa limekaa pale mlangoni kwenye kaburi la Yesu. Haleluya. Roho Mtakatifu akusaidie kama kuna kitu ambacho kimekaa malangoni pako, akiondoe kwa uwezo wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni roho nyingine ambayo inatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Tuangalie roho ya tatu, inaitwa roho ya utasa. Roho ya utasa na au roho ya ukiwa. The spirit of barrenness. Roho ya ukiwa, roho ya utasa. Maana yake kutokuwa na uwezo wa kuzalisha.
Kutokuwa na uwezo wa kuzalisha. Kutokuwa na uwezo wa kuzalisha, inawezekana ni kiuchumi, inawezekana ni kiroho, hauna matunda ya kiroho, hauna matunda ya kiuchumi, hauna matunda ya kazi ambayo unaifanya, hauna matunda ya huduma ambayo unaifanya. Kuna watu ambao wanamtumikia Mungu, hawaoni matunda ya kumtumikia Mungu because the spirit of barrenness imekaa katika maisha yao. Kuna watu ambao wanasoma, huwa anashangaa, kuna watu ambao wanasoma kozi fulani, alafu baada ya muda anaiacha hiyo kozi, anaenda anasoma kozi fulani, baada ya muda anaiacha hiyo kozi, anaenda. Watu wanapoteza muda, wanapoteza, yani ile kozi ambayo soma haimsaidii kitu chochote. The spirit of barrenness. Inawezekana ni katika uchumi, miradi ipo lakini haina faida, biashara zipo lakini hazina faida. The spirit of barrenness. Hauoni matunda ya kukaa ndani ya Mungu. Kuna watu ambao wana intellectual barrenness. Kuna familia ambazo nimekuwa nikiziombea, unakuta familia zote watoto wanazaliwa hawana uwezo wa kufikiri, IQ zao, mental retardations, unajua IQ below 70. Mtu yote akizaliwa na IQ below 70 tunamuita mtoto mwenye mental retardation, wanaita ugonjwa kama ugonjwa. Kuna familia ambazo watu wanazaliwa uwezo wao wa kiakili umebanwa, wanapofika hatua ya kuwaza kuhusu mambo ya biashara, mambo ya kumtumikia Mungu, mambo ya kujitoa katika vifungo ambavyo hapo hawezi kufikiria, wamekamatwa sehemu. Hizi zote ni barrenness, intellect. Akili yake haiwezi kuleta matunda. Mungu ametuumba tuwe na akili. Mtu yeyote asikwambie kwamba tumeumbwa tuwe watu wa kawaida, au kwenye familia yako kuna mtu ambaye uwezo wake ni mdogo ukazania ni kitu cha kawaida. Si kitu cha kawaida katika jina la Yesu. Nilikuwa naongea na mtu mchana, nikamwambia mwaka mmoja ambao niliomba na mtoto mmoja ambaye alikuja kwenye mkutano wa Injili. Nadhani ilikuwa ni mwaka 2019, tupo kwenye mkutano wa Injili, akaleta mama mmoja, akaja na mtoto wake ana miaka 11, ana typical features za cerebral palsy. Watu ambao mnasoma udaktari mnaweza kunielewa. Mtoto amezaliwa, yani tuna uwezo wa kuelezea kisayansi, si ndio? Ana typical feature, yani typical feature kabisa. Amekuja mtoto pale, nilipomwekea mkono pepo likalipuka. Mtoto wa miaka 11 hawezi kujisaidia mwenyewe, hawezi kushika kitu, hawezi kula mwenyewe, kila kitu. Miaka 11, miaka 11, intellect imekamatwa, uwezo wake wa akili umefungwa. Nilipomwombea yule mtoto, mama anamsikia mtoto kwa mara ya kwanza, mama anataka kukojoa kwa mara ya kwanza, na Mungu akamsaidia. Walikuwa wanamuona ni kichaa, kumbe ilikuwa ni pepo ambalo limekaa tu juu yake. Mungu akamsaidia. Mambo mengi ambayo yanatendeka tunayaona ni mifumo ambayo inatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Kuna watu ambao ni watumishi wazuri wa Mungu, wanamtumikia Mungu na anointing ya Mungu iko juu yao, lakini intellect imekamatwa. Akili zao inapokuja kufikiria mambo ya kimaisha, haoni future, haoni mbele patakuwaje, hawezi akapanga mpango wowote ule, hawezi akapanga miaka yake 5 itakuwaje, miaka yake 10 itakuwaje. Lakini mtumishi wa Mungu mzuri, kitu gani kipo hapo? Akili yako imekamatwa, kuna ukiwa, utaishia kuwa maskini kama maskini wengine. Hauwazi kitu chochote kwenye huduma ambayo unayo, hauna mikakati yoyote kwenye ujana ambao hauna mikakati yoyote. Si kawaida, si kawaida. Mungu akitaka kutembea na mtu lazima amfikirishe. Alimtoa Ibrahim alipokuwa anamuita akamwambia hesabu nyota za angani. Alichokuwa anataka apanue uwezo wa akili yake. Hesabu nyota za angani kama unaweza kuhesabu. Hesabu mchanga wa bahari. Mungu anataka tuone mbali. Ukiona uwezo wako wa kuona mbali umekamatwa, unatakiwa ujifunze kukemea. Maandiko yananiambia hivi, Mungu alipokuwa anataka kuanza kuumba mbingu na nchi, anasema nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwepo lakini ilikuwa ukiwa, haikuwa na uwezo wa kuzaa, pamoja na kwamba nchi ilikuwa na uwezo wa kuzaa mwanzoni. Roho Mtakatifu alikuwa ametulia juu ya nchi ambayo ilikuwa ni ukiwa, nchi ambayo ilikuwa na utasa ndani yake, haiwezi kuzaa. Alipotulia Mungu akasema na iwe nuru. Palipokuwa na giza pakaanza kuwa na nuru. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ukiendelea kusoma kitabu cha Mwanzo, ukifika nadhani mstari wa 16, Mwanzo 1 pale mstari wa 16, Mungu anaiamrisha nchi, anasema nchi na izae, nchi na itoe wanyama. Nchi mwanzoni nchi ilikuwepo, lakini Biblia inasema specifically hiyo nchi ambayo ilikuwepo ilikuwa ni ukiwa na tena ilikuwa ni utupu, haikuwa na nguvu ndani yake. Ilikuwepo lakini haikuwa na nguvu ya kuzaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe tena na tena. Yesu asifiwe tena na tena katika jina la Yesu. Umewahi kusoma kwa habari ya Ile nchi ambayo Elisha alienda, sasa ni kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 kuanzia mstari wa 19. Anasema alienda katika sehemu fulani, afu anasema nchi ile ilikuwa inazaa mapooza. Ilikuwa inazaa lakini ilikuwa inatoa mapooza, mapooza, mapooza. Nyinyi watumishi wa Mungu, life is spiritual. Maisha yanaanzia rohoni, kila kitu kinaanzia rohoni. Maandiko yanaambia kwamba ile nchi alioenda ilikuwa inazaa mapooza. Mungu atupe neema ya kutembea. Nimeenda sehemu fulani kuhudumu mkutano, mtumishi mmoja akasema, mtumishi, naleta sadaka yangu hii hapa kanisani, tunaingia msimu wa kilimo. Kwa sababu mwaka jana nililima heka nyingi sana, lakini sikupata mpunga hata kidogo. Wameona mpunga umestawi vizuri kabisa, umestawi vizuri, lakini ulipofika wakati wa kuvuna huo mpunga, ukienda kupeperusha, kuna hatua ile ya kupeperusha mpunga ili mapepe yaende pembeni. Mpunga wake wote ulikuwa ni mapepe, mpunga wote hakupata hata kidogo. Yote hamna kitu ndani, hamna ule mchele kwa ndani, hamna. Kitembea utakutana na mambo kama haya. Kuna familia ambazo watoto wote wanazaliwa na shida fulani. Watoto wote wanazaliwa na congenital, magonjwa ya kuzaliwa nayo. Unakuta huyu vidole vimezidi viko 6, mwingine viko 4, mwingine huyu vimeshikana, mwingine wanasema ni kitu cha kifamilia. No, si kawaida katika jina la Yesu. Unanisikiliza hapa, kesho kesho kutwa unakuja kuwa mama, unakuja kuwa baba. Haya mambo hayatakiwi yatokee kwenye familia yako katika jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu. Mungu wangu saidie. Tuna kitu cha kingine hapa. Jamani, kama utakuwa na swali na, yani naacha vipolo vingi sana sababu nimeona saa hii saa 1 imefika. Alafu nasikia nguvu za Mungu zimenishukia hapa tayari. Umeona? Maana yake ni kwamba tunatakiwa kuomba. Sababu nikishasikia kuna vitu ambavyo nikisikia inabidi tuombe. Hapa najizuia tu tumalize. Tueleze, nataka nielezee roho mbili kwa wakati mmoja, roho ya umaskini pamoja na viapo na maagano ya kifamilia ambayo yanatembea. Hizi ni roho mbili tofauti. Ningekuwa na muda wa kueleza kwa roho moja moja ningeeleza, lakini naomba nieleze zote kwa pamoja ili tuweze kuomba hapa. Roho za maskini. Mungu hakumuomba mtu kuwa maskini. Mungu hakumuomba mtu yote kuwa maskini. Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Jamani, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana, si ndio eh? Anasema dunia na wote wakao ndani yake, dhahabu na kila kitu ambacho unakiona ndani ya dunia, vyote ni mali ya Bwana. Na maandiko yatuambia Mungu alipomuumba mwanadamu, alipomuumba kwa udongo, huo udongo ambao Mungu alimuumbia mwanadamu ulikuwa umebeba na content zenye utajiri ndani yake. Kama dhahabu tunaichimba katika udongo. Vitu vingi ambavyo vina thamani tunavitoa kwenye udongo, si ndio? Mafuta tunayatoa kwenye udongo. Nchi ambazo zinauza mafuta sana ndizo nchi ambazo ni tajiri. Nafikiria Mungu alimuumba mwanadamu kwa udongo. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Wakorinto wa pili nadhani sura ya 4 mstari wa 7 anasema tunazo hazina kwenye vyombo vya udongo. Mungu alipomuumba mtu yoyote ndani ya huo udongo ambao aliumba, aliwekea na hazina ndani yake ambazo zina utajiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wewe ulipoumbwa ndani yako kuna utajiri. Kama Mungu wako ni tajiri, maana yake hataki kuwa maskini. Mtu yote achana na zile injili za zamani. Ukiwa tajiri utamtenda Mungu dhambi. Yaani ndio maana kazi za Mungu haziendi. Tunasumbuka michango, vyombo, nini nini. Hatuna hela. Watu kwenye michango kanisani wanakasirika. Ukiambiwa kuna mchango, michango imezidi, ili kanisa nitahama, nitahama, nitahama. Ungekuwa na hela usingekuwa unaongea maneno kama haya. Bwana asifiwe. Bidi tupambane tusije kuwa maskini katika jina la Yesu. Sasa Roho Mtakatifu anatendaje kazi kwenye eneo la umaskini? Huwa anaachilia talent ndani yetu. Anaachilia vipawa ndani yetu. Anakupa msukumo wa kujua mambo fulani ambayo yatakuletea faida. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Usisahau Kumbukumbu 8:8, utamkumbuka Bwana Mungu wako maana ndiye Mungu akupae nguvu ya kupata utajiri. Utajiri ni nguvu kama nguvu zingine, unahitaji uwezesho wa kimungu ili hiyo nguvu iweze kutenda kazi ndani yako. Mungu ndiye ambaye atakupa nguvu ya kupata utajiri. Unaweza kuwa unapata msukumo wa kufanya mambo fulani ambayo kesho kesho kutwa atakuletea faida. Ni Roho Mtakatifu anaachilia. Wakati mwingine Mungu anaweza akaachilia roho ya hekima. Roho Mtakatifu anakuja ndani yako kwa roho ya hekima. Usisahau kumhusu mtu mmoja ambaye anaitwa Bezaleli.
Kitabu cha Kutoka sura ya 31 anaelezewa mtu mmoja Bezaleli. Ukisoma mstari wa 3 anasema ambaye amejazwa roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya uelewa katika kufanya kazi za mikono. Alipewa hekima, roho ya hekima unaipata katika Roho Mtakatifu. Zitatoka chipukizi katika shina la Yese. Hiyo ni Isaya 11:2 pale. Usisahau Roho Mtakatifu huyo huyo anakupa hekima ya kufanya mambo. Kuna watu ambao saizi wanaishi kwa sababu ya kutengeneza keki. Watengenezaji wa keki tu wanauza keki wanaishi. Kuna watu ambao wanaishi kwa sababu ya upambaji. Wamesoma udaktari, saizi ni wapambaji, wanapamba na wanapata a lot of money. Kuna watu ambao wanaishi kwa sababu ya kucheza mpira. Kuna watu ambao wanaishi kwa sababu ya kuigiza. Kuna watu ambao wanaishi kwa sababu ya kuchekesha. Unamjua Mr. Bean? Huwa anaangalia clip zake chache. Jamaa hata asipoongea unajikuta tu umecheka. Haongei ila pua ameliweka hivi, unapocheka wewe anapata faida. Wewe una nini? What do you have? Mungu kuna kitu ambacho ameweka ndani yako. Tunaenda pamoja. You have something. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Msio wavivu kujifunza. Unatamani kujua kitu fulani, huo msukumo unakuja, unakuja, roho za umaskini zinakuja sasa kukubana. Unapoteza muda, unapoteza muda, unapoteza muda. Kesho kesho kutwa unakuwa huna hela, unaanza kulialia mtaani. Tukija kwenye vifungo au viapo na maagano ya kifamilia, kiapo ni mapatano ambayo yanawekwa kati ya pande mbili, upande mmoja na upande mwingine, watu wanapatana. Lakini wakati mwingine inaweza ikasimamishwa na mtu mmoja tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe tena. Toa madhabahu hii. Kwa hiyo Mungu akitupa nafasi wakati mwingine nitaendelea kuelezea baadhi ya vitu hapa. Nataka uelewe mambo machache. Milikiwa na adui. Shetani anamiliki hayo maeneo. Unaweza ukazaliwa katika familia ambazo shetani amekuwa akitawala for years, kwa miaka mingi. Kuna watu ambao wanaishi katika familia au mnatoka katika familia ambao kuna pattern ya vifo. Vifo vinatokea labda mwanzo wa mwaka, au vifo vinatokea mwisho wa mwaka, au katikati ya mwaka. Au watu wanakufa kwa magonjwa ya moyo peke yake, watu wanakufa kwa magonjwa ya figo peke yake. Ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 21 inaeleza kuhusu mapatano, ukianzia mstari wa 21 pale. Ukisoma kuhusu patano ambalo Rahabu aliweka na wale wapelelezi, kama unaijua hiyo habari vizuri, walipoingia katika mji wa Yeriko, katika kitabu cha Yoshua sura ya 2 pale ukianzia mstari wa 14, maandiko yanatuambia kwamba wale wapelelezi wakaagana na Rahabu ya kwamba hawatamuua mtu yoyote, na kwa sababu walikuwa wamepatana naye kwamba mtu yoyote katika familia ya Rahabu hatakufa, pamoja na kwamba walipatana na Rahabu peke yake, akaenda akachukua na ndugu zake wengine. Ukifika sura ya 6, maandiko yanatuambia kwamba Yeriko imefika wakati wa kuangamizwa, wakati wa kuteketezwa, lakini Rahabu pamoja na familia yake hakuangamia mtu yoyote kwa sababu ya agano ambalo waliwekeana. Agano ina nguvu. Yohana alikufaje? Kwa sababu binti Herodia alicheza na babake Herode alimuahidi kwa kiapo ya kwamba ahidi chochote kile ambacho utataka nitakupatia. Akawa ametamka, akaapa mbele ya watu, akaahidi mbele za watu. Akaenda kwa mamake, mama tufanyeje? Akasema naomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kichwa cha Yohana Mbatizaji inakuwaje? Hiyo ni Mathayo sura ya 8. Kichwa cha Yohana Mbatizaji, kwa sababu alikuwa ameapa. Maandiko yanatuambia kwamba hakuweza kujizuia neno. Sasa ukirudi kwa mji wa Yeriko, maandiko yanatuambia hivi, baada ya Yoshua kuwa ameangamiza mji wa Yeriko, akaondoa kila kitu ambacho kilikuwepo, watu wote kasoro Rahabu na familia yake ndio ambao hawakuangamia. Maandiko yanatuambia mtumishi wa Mungu Joshua akatamka neno kwa ajili ya ule mji, akasema alaaniwe, mstari wa 26, Yoshua 6 mstari wa 26 anasema alaaniwe mtu yote ambaye atakuja tena kuujenga mji wa Yeriko, ataweka msingi kwa kufiliwa na mzaliwa wake wa kwanza. Mtu yote ambaye atainuka baadaye kuujenga mji wa Yeriko atalaaniwa, na akitaka usimamishe huo mji, maandiko yanaambia kwamba mzaliwa wake wa kwanza atafariki. Miaka 521 baadaye mtu mmoja anakuja kuujenga mji wa Yeriko, akafiliwa na mzaliwa wake wa kwanza na mzaliwa wake wa mwisho, sawa sawa na neno la mtumishi wa Mungu Yoshua. Kitabu cha Ayubu sura ya 26 mstari wa 4 inasema kila maneno ambayo watu huwa wanayatamka yanatoka na roho. Yanatoka na roho. Mtu yote, watu ambao wanatamka maneno katika familia, majirani ambao wanatutamkia maneno wanaweza kutufunga kwa maneno ambao wanaongea. They release spirit. Anasema kwani umetamka maneno kwa nani?
Kisha ni roho gani ambayo inatoka humo? Kisha ni roho gani ambayo inatoka humo? Kwani umefanya kiapo na nani? Umefanya kiapo na nani? Tunakaa kwenye nyumba. Jana niliongea kitu, tunakaa kwenye nyumba, hamjui wenye nyumba. Kuna wenye nyumba ambao wakitaka kujenga wanaweka misingi za kafara za damu, wanaweka misingi ya vitu vyao, wanaweka, kuna vitu ambavyo vinakuwa released, wanatamka kwa ajili ya wapangaji ambao watakuja kukaa. Haleluya, haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu katika Kristo Yesu, sababu tunapoongea kuhusu damu ya Yesu, tunapotamka kuhusu damu ya Yesu, tunapotamka kuhusu jina la Yesu, nasi tunatamka na roho ambayo inakuwa inatoka ni Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Katika Ibrania 12:24, Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza ina uwezo wa kunena mema kuliko ile ya Abili. Ina uwezo wa kunena mema katika familia yako, ina uwezo wa kunena mema kwa ajili ya afya, ina uwezo wa kunena mema kwa ajili ya mafanikio yako ya kiuchumi, ina uwezo wa kila kitu, inayoweza kunena mema damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema juu yetu. Damu ya Yesu inanena mema juu yetu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena mema juu yetu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya familia yako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya uchumi wa nyumba yako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya kazi za wazazi wako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya ujana wako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena mema kwa jina la Yesu Kristo juu ya maisha yako yote. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema maishani mwetu, inanena mema, nena. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Sijui Mungu anakupa kuomba wapi, lakini najua kuna roho ambazo zinatenda kazi kwa ajili ya kutuzuia. Kuna roho ambazo zinatenda kazi kwa ajili ya kutukwamisha. Mimi ninachukia umaskini, ninachukia utasa, ninachukia vitu ambavyo shetani anaviachilia kwenye familia zetu. Sisi ni watoto wa Mungu. Mungu ambaye tunamtumikia ana vitu vyote. Yeye ana utajiri wote. Anasema utajiri na heshima ametupatia sisi watu wa Mungu. Tunatoka katika familia za kudharauliwa. Ndugu zetu makazini wanapofanya kazi wanadharauliwa. Lakini sisi ni miungu. Baba yetu ni baba mwenye heshima zote. Kwa sababu shetani ameachilia roho ambazo zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Wakristo wengi wanasumbuka, ndoa hazina amani, familia hazina amani, watumishi wa Mungu hawana amani, kwa sababu kuna roho ambazo zinatenda kazi na shetani anaziachilia kututesa, shetani anaziachilia kutukwamisha katika maeneo tofauti tofauti. Nataka utamke kwa dakika 2 au 3 juu ya roho yoyote ile ambayo Roho Mtakatifu anakusukuma kupambana nayo kwa dakika hizi chache. Kuna watu ambao mnaingia katika misimu mipya, unashangaa unamaliza chuo tu ghafla watu waliokuwa wanakupenda wanaanza kukuchukia. From nowhere, hujui wametokea wapi. Waliokuwa wanakupenda wameanza kukuchukia. Yamkini ndugu zako wapo katika wakati huo huo. Utatoka katika familia ambazo watu hawaolewi. Watu hawaolewi. Dada yako wa kwanza amepata mtoto, wa pili amepata mtoto, wa tatu amepata mtoto, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Omba, mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Jioni ya leo damu ya Yesu inanena mema. Na damu ya Yesu inapokuwa inatembea kwa ajili ya familia yako, Roho Mtakatifu anatembea pia. Anatembea kuachilia uhuru. Maandiko yanatuambia maana alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo pana uhuru. Hapo ndipo pana uhuru alipo Roho wa Bwana. Tumechoka Wakristo kuonewa. Tumechoka kuonewa. Roho Mtakatifu alikuja ili kuachilia uhuru. Roho Mtakatifu alipo, mahali hapo pana uhuru katika jina la Yesu. Pana uhuru alipo Roho wa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Adui hana nguvu ya kutuzuia. Adui hana nguvu ya kukuzuia.
Ya kukuzuia mtumishi wa Mungu. Jitie nguvu kwa Bwana, uwe hodari katika Bwana, uwe hodari katika nguvu za Mungu. Ombea uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kufikiri Mungu aufungue, uanze kuona miradi, upate kuona fursa ambazo zipo hapa duniani. Hatukuumbiwa kuwa maskini. Roho Mtakatifu akusaidie. Kipawa ulicho nacho, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Vipawa vya ndugu zako. Kuna watu ambao ndugu zenu hawana kazi zozote, wamekaa tu nyumbani, wanazaliana nyumbani. Hao ndugu zako, mwambie Roho Mtakatifu, naomba umwagike jioni ya leo juu yao, naomba umwagike usiku wa leo juu yao, juu yao ndugu zangu, utembee katikati yao Roho Mtakatifu. Endelea kuomba, kuna mambo yanafanyika hapa bila kosa happening. Mwambie Roho Mtakatifu, familia ambayo nimetoka, magomvi yamezidi katika familia, tumechoka na magomvi katika familia yetu. Roho Mtakatifu tembea, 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 Roho Mtakatifu tembea katikati ya hizo familia. Roho Mtakatifu tembea katikati ya lango la uchumi. Kuna watu ambao wazazi wenu kila wakifanya biashara wanaingia hasara, hasara kila biashara wanaofanya, kila mahali wanapoenda wanakutana na hasara. Sio kawaida. Hizo hasara ambazo zinatokea kwenye hiyo familia sio kawaida, sio kawaida. Kuna nguvu za giza ambazo zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Shapakarabasaya, amrisha moto wa Roho Mtakatifu utembee, moto wa Roho Mtakatifu utembee, moto wa Roho Mtakatifu utembee. Wengine mpo hapa hamjui kesho yenu itakuwaje, hamjui maisha yenu yatakuwaje. Mwambie Roho Mtakatifu, njoo juu yangu, fungua uelewa wangu, nipe hekima Roho Mtakatifu, nipe hekima Roho Mtakatifu, nipe hekima Roho Mtakatifu, nijaze katika hekima, nijaze katika hekima tena. Roho Mtakatifu nijaze hekima, nijaze katika hekima. Vijana wa kiume hamna maono, mwambie Roho Mtakatifu, fungua macho yangu ya rohoni, macho yangu ya rohoni yatiwe nuru, macho yangu ya rohoni yatiwe nuru. Endelea kuomba, endelea kuomba. Shabarabakaya,